Mganga, kiukweli nashukuru sana. Sikutegemea kama Lailati naweza kumuona na akarudi katika hali yake kama hii.
Njiba kabisa huyu.
Nashukuru na shukrani yangu kiukweli. Nitafunga safari nitakuja tena kukupa shukrani yangu.
Hata usipokuja cha moto tukipata baba. Mimi kiboko.
Sijali. Ndio.
We, mimi mtumbadi. Mtumbadi siwezekanike kabisa mwenye umeona hapo.
Ndio.
We, sinaga mbambamba.
Ndio.
Mimi ni hatari, Diamond mwenyewe unanijua. Juzi mkuja Zuchu hapa. Nimempa dawa kufika kule Diamond mwenyewe akaomba msamaha. Na mimi ndo nasababisha Harmonize siweze kumuocha Kajala. Kajala kila siku nakuja hapa. We.
Babu, kweli unasema?
Ndio ngopi mimi. Miongo ninishikia. Ama ba, ndio kupata ni yule.
Sikukwambia shemeji?
Wimbo nilimba jana hapa. Ha? Alikuja hapo babu mwenzangu nitenga sisi jenti huyo ba. Imba wimbo huu hapa huu.
Wimbo gani?
Sio wimbo nani afande? Afande regeze kamba. Ba mimi ule.
Kumbe ile Dogo Paten alikuja huku.
Yaani alikuja na mimi ndilisababisha juksi ya kubaliwa na Nigeria yule Priscilla. Ba, ni mimi ndo nilisababisha mechi Simba na Yanga isichezeke pale, nikaenda kamwaga dawa pale wakagaili kamati na nini.
Sasa babu, Ya bodi ya ligi.
Kamati nini. Bodi ligi. Wewe wakataga pale.
Sasa babu we, sisi toka tulipokuja huku hatujakuona sura.
Yeah.
Basi funua sura tukuone.
Ba.
Au mnasemaje jamani?
Kabisa.
Sitaki bwana, sitaki mimi brandi kubwa. Misho yangu naona watu wakubwa kina Bakhresa, kina Diamond, kina Mo, yenye mnaera gani hapo? Eh? Mna bilioni 4 hapo nionyeshe hapa.
Ah, uwezo sina baba.
Ah, we, hii brandi kubwa. Mimi ndo mganga Chimbunga. Ni mwene kabisa. Mimi ngulu la munu memayai. We.
Kwa hiyo hapa hatochezewa tena. Na kuhusu mimba vipi ulivyoangalia iko salama?
Mimba ipo salama, tena ni mtoto mapasa hayo. Wa kiume na wa kike.
Mapacha babu?
Hebu sasa ewa mapasa wa kiume na wa kike. Watoto wazuri kabisa.
Atajifungua mapacha?
Ba, mapasa yale hebu sentimita hapo. Mapasa. Wewe huwezi kuona, mimi naona hapa.
Babu tunashukuru sana.
Hongera sana.
Shemeji, mimi nilikwambia hapa matatizo yote yataisha.
Asante sana. Ndio.
Si unajionea?
Ndio.
Mwambie yuyu.
Ndio. Ndio.
Hapa kila kitu kimeshakaa sawa.
Mimi ndo mganga Chimbunga. Na waambie jini nikija huko waganga wa kule watanijua mimi ni nani. Mimi kiboko.
Basi babu wewe ukiwa unakuja mjini, wewe nipigie simu, utafikia kwangu mimi, kula, kulala, kila kitu juu yangu.
We. Yeah. Sawa baba, nishukuru sana.
Sawa.
Maana nimechoka kulala chini. Kidogo nikija kwako nitalala kwenye kitanda kidogo.
Mkono wangu wa shukrani huu babu.
Asante baba.
Karibu sana mjini.
Wasalimie wote.
Babu, asante.
Karibu mjini.
Pole sana mama, utazaa salama.
Aya, asante.
Asante babu.
Kapero huyo. Ongei sana, nilimwona.
Rafiki yangu ameteseka sana.
Mkimya kweli huyu bwana. Mama, waendelea kuamini, niletee wateja.
Oh.
Ba, mwambie Nandi kama nataka kuloga Billnass, lete aje hapa.
Usijali, usijali babu. Saa limeisha hilo mzee.
Sawa. Kingine nitakusahau hapo. Huyu leo usitwange.
Kutwanga ndo nini babu?
Kutwanga ndo nini wewe mtu mzima ujue kutwanga? Usitwange, kuna BASATA hapo wataka tufungiwe au? We, usitwange siku 3. Siku ya 4 endelea kutwanga. Maana hapo una mwani hapo.
Asante. Babu.
Nakujua wewe. Karibuni sana.
Aya, asante.
We, nangu nonganga Chimbunga mwene. Kiboko ya matatizo kwa hakuna Afrika Mashariki mpaka dunia. Oya, oya we. Ibilisi alinipanda sana ningefanya nini? Ibilisi alinifanya sana ningefanya nini? Awe, awe, umesikia story ya Hasani? Story ya Hasani. Umesikia story ya Hasani? Sasa mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka. We. Afande regeze kamba. Afande regeze kamba, afande. Afande kuregezea kamba. Afande kuregezea kamba, afande.
Jamani, kwanza seme tu kwamba asanteni sana. Maana tuliyoyapitia mpaka kufikia hatua ya kwenda kwa mganga Kimbunga, mzee wa nyimbo, si kazi rahisi jamani. Mke wangu mtarajiwa kiukweli hana cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru. Tumezungumza mengi sana. Lakini yote kwa yote tu niseme kwamba siku zinahesabika, tarehe zinahesabika, miezi inahesabika jamani. Takisha ndani ya mwaka huu mimi na huyu tunaenda kuwa mke na mume wa halali kabisa. Kwa hiyo mkae tayari. Nafikiri baada ya kujifungua tu Inshallah jambo la kheri linapita. Nashukuru sana Steve. Nashukuru sana bibie.
Ah, hamna bana shemeji. Si unajua tena ila kikubwa Hairati kapona.
Yeah.
Ila Hairati mnicharaza bakora sio poa.
Ulimtia sana mikwaju ule.
Samani Naima.
Hamna, usijali.
Steve ndugu yangu.
Bwana, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza.
Ndio.
Alafu mimi niseme bwana, wewe haina haja ya kunishukuru.
Ndio.
Kwa sababu wewe mwenyewe unajua tulipotoka mimi na wewe.
Ndio. Ndio.
Kipindi kile unanisaidia, nina hali ngumu.
Ndio.
Umenisaidia, umenipa mtaji.
Ndio.
Kwa hivyo haina haja ya kunishukuru sana.
Ndio, ndio.
Kwa sababu sisi bwana tunatakiwa tusaidiane.
Ndio.
Cha msingi sasa hivi bwana tunachokitarajia ni kuona ndoa.
Sawa kabisa. Sasa hivi hilo sio la kusema, ni jambo ambalo lipo katika mchakato tuseme.
Kabisa tena haraka, yani harakisheni jamani.
Aya, naenda kuandaa chakula.
Haya, sawa.
Shoga yangu, asante kwa chakula. Mimi naondoka zangu nyumbani. Wewe huna hata haja ya kunisindikiza mbali shoga yangu.
Aya, karibu. Sasa hivi hapa masaa 24.
Shoga yangu, wewe baki zako tu ndani. Yaani tena sasa hivi kwa mambo uliyopitia wewe shoga yangu. Nyumba yote ni yako, tamba mama, tamba. Unajua tamba? Ikiwezekana hata kulala usilale na nguo, lala mtupu. Bwana akigusa tu imo.
Aya, usijali na tamba leo na maneno.
Linda nafasi yako mama. Oho, hiyo nafasi usiichezee kabisa.
Aya, sawa, usijali nitailinda.
Ah, poa shoga yangu, mimi huyu nakuacha, naenda zangu nyumbani.
Aya, kesho basi tuje tena.
Usijali shoga yangu. Mimi ni wako hapa.
Aya, karibu.
Haya poa, bye.
Aya.
Mama, nilikwambia kuna jambo nataka nikwambie, nikasubiria kwamba ufike tuweze kulizungumza. Maana kwenye simu ingekuwa kidogo tusingeweza kuelewana. Na nafikiri umekuwa wakati mwafaka kabisa wa kukwambia hili jambo. Helati kiukweli ndo mtu ambaye natarajia kumuoa kwa sasa. Kwa hiyo mama, kama mzazi nafikiri una kila sababu ya kunipa baraka.
Unasemaje? Sijakuelewa vizuri au masikio yangu hayajasikia vizuri? Umesema?
Mama, Leila tunajua ni binti ambaye kwanza amefunzwa na wazazi wake, amefunzika, ana maadili, ana kila sababu.
Wewe sikiliza. Huyu mimi ajali kuwa mkwe wangu. Siwezi. Yaani juzi hapa kinakuja kichafu, kinafanya nini, leo ndo wewe mke wako. Kweli wewe una akili zako timamu kweli wewe? Una akili timamu na kuuliza? Mimi hilo swala sijaliafiki. Nakwambia kabisa, hilo swala sijaliafiki. Kama mimi ni mama yako, utanisikiliza. Na kama mimi sijakuzaa, basi usinisikilize. Lakini siwezi kuliafiki hilo. Usitake kunipanda kichwani. Mimi na akili zangu timamu. Huyu simuhitaji awe mkwe wangu. Nimeshasema na nimemaliza.
Mama.
Unaletea wazimu mimi wewe.
We, mamako nani? Mamako nani nakuuliza? Wewe una hadhi ya kuwa na mama kama mimi? Eh? Una hadhi ya kuwa na mama kama mimi?
Nisamehe.
Kelele! Yaani wewe umemloga mwenzio mwanangu kipenzi ambaye nilikuwa nampenda ili aachike uje ukae wewe, si ndio? Madada wa kazi nyinyi ni wachawi sana. Sijui mnawapigiaga huko mabibi zenu simu kwamba wafanyie uchawi watu wenye nyumba wakimbie nyumba zao eti. Kama ulikuja na mafurushi yako mashangazi kaja manini, eti leo hii unataka kumiliki nyumba ya mwanangu mimi. Hapa ndugu yangu umeula wachuya. Lazima uondoke. Yaani labda mimi kama sio Mama Sabrina, lakini kama Mama Sabrina nimemzaa mwanangu wa kwanza Samir, nimemzaa mwanangu wa pili Sabrina. Kamwe hawezi kukuoa wewe, kinyangalatika wewe, chafu kuoga wewe. Toka! Toka hapa nimekwambia. Muangalie kwanza. Unanitaka chefu mimi. Nyao. Kwani huyu Samir kaleta kitu gani cha ajabu hapa nyumbani? Yaani mwanangu baada atafute mwanamke wa maana yule mwana matashtiti nini hata mkuongozana naye mtu ukimwambia huyu mkwe wangu, yaani mpaka unajisikia raha jamani eh? Unaniletea kituko kama hiki kinanuka moshi, mimi cha nini jamani eh? Yaani mwanangu kweli nyumba kama hii akamiliki kituko kama hiki? Haiwezekani. Haba ndani ya silani. Ataishia huko lakini sio kwenye nyumba hii. Labda Samir sijamzaa. Wewe Samir. Samir. Hivi kwa nini hutaki kunielewa mtoto? Eh? Kwa nini hutaki kunielewa?
Mama, sasa hivi ni saa 9 kasoro. Saa 9:30 natoka ofisini, kuna kikao. Na kwenda ofisini kwanza, nikirudi sitakuwa na muda mzuri tutazungumza.
Kikao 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 nini mwanangu? Kwani wewe kuniambia tu kwamba ndio au hapana? Kwani kuna shida gani? Eh?
Swala lako mama ulioniambia, sitaki nitoe majibu kwa kurupuka. Nalifanyia upembuzi yakinifu sana. Mnaelewa vizuri? Unajua lazima kuna maisha nishaishi naye hapa.
Wewe Samir wewe. Samir nimekwambia sitaki unichafue. Samir, sitaki unichafue. Lailati, Lailati. Lailati huyu nani jamani huyu Lailati huyu kashanilogea mwanangu mwenzenu mimi eh?
Mama,
Eti.
sasa unapayuka unampa nani faida?
Nampa nani faida? Unanikera, ndio maana nakwambia hivyo. Unanikera Samir, unanikera.
Sawa. Sawa, tufanye sawa, mimi simuoi. Vipi kuhusu ile mimba?
Bwana, sijui mwenyewe bwana.